Ndugu viongozi pamoja na wananchi, leo hakika Mheshimiwa Rais anaandika historia hapa Kilolo kupitia barabara hii ambayo tumeshuhudia utiaji saini wa mkandarasi ambaye anaenda kujenga kilomita 33.61 kuanzia Ipogolo kuja huku Kilolo. Mheshimiwa Rais, pamoja na barabara hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametaja mabarabara mengi ambayo yako ndani ya mkoa wa Iringa ambayo Mheshimiwa Rais amehakikisha upembuzi yakinifu unafanyika na pesa baadhi ya barabara tayari Mheshimiwa Rais ameshaitenga ili kazi ya ujenzi wa barabara hizi uanze. Barabara hii kutoka Ipogolo kuja huku Kilolo, mimi nimeitembelea mara nyingi katika majukumu mbalimbali, lakini kuna kipindi nilikuja kama waziri wa viwanda na biashara kwenda kwenye kiwanda cha chai. Wananchi wa mkoa wa Iringa na huku Kilolo mkawa mnalia sana kuhusu ubovu wa barabara hii na mazao ya kilimo ambayo mnayalima likiwemo zao la chai. Wote tunafahamu ukivuna chai shambani ndani ya masaa machache isipofika kiwandani kwa sababu ya barabara kuwa mbovu, magari yakakwama, ubora wa chai ile unashuka na bei inashuka. Sasa ndugu zangu, kilio cha miaka mingi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mwarobaini, na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa kibali cha kufika hapa Kilolo pamoja na mkandarasi ili niweze kumkabidhi mkandarasi huu kwa wananchi wa Kilolo ili kazi iendelee. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Hakika mkoa wa Iringa kama t-shirt za wanahamasa zinavyoonyesha, hakika Iringa imetulia na Mama Samia. Kwa hiyo barabara hii ya kilomita 33.61 inaenda kuleta mageuzi makubwa katika sekta ambazo zinafanya uzalishaji. Sio kilimo peke yake. Hapa mmetaja chai, parachichi, kilimo cha miti ya mbao na mazao mengine. Tunaona ni namna gani barabara hii inaenda kuleta mageuzi chanya kwa wakulima wetu, kwa sababu kutoka shambani na mazao mtakayokuwa mnavuna kupitia barabara hii bora na ya kimataifa yenye viwango ambavyo mjomba Mpoto ameeleza na mkuu wa mkoa ameeleza, itakuwa ni moja ya barabara bora ambazo zimewahi kujengwa ndani ya nchi yetu. Chezea Mama Samia wewe. Kilolo oye! Kilolo safi! Kwa hiyo sio sekta tu ya kilimo, lakini tunaona barabara hii italeta uchochezi wa maendeleo kwenye sekta ya utalii, kwenye sekta za biashara na uwekezaji. Wawekezaji ambao walikuwa wanaona Kilolo iko pembezoni, biashara uwekezaji wake utakuwa mgumu, lakini kwa miundombinu hii ya barabara hakika mtu hataona kazi kuja kuwekeza Kilolo, kufanya uzalishaji na kupeleka maeneo mbalimbali duniani kupitia hapa Kilolo. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema Kilolo kupitia jitihada nzuri na mikakati mizuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaenda kuwa kama Switzerland, na mimi nakiri kwa mipango hii na mikakati hii, hakika ubaridi wa Kilolo pamoja na miundombinu hii itafanana kweli kama Switzerland. Kilolo oye! Kilolo safi! Lakini pamoja na barabara hii kwa umuhimu, pamoja na kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Waheshimiwa wabunge wameshavisema, lakini nimekuja hapa na baada ya mkutano huu kumkabidhi mkandarasi, pia tunaenda kuangalia kile ambacho Mheshimiwa Rais alikiagiza cha kujenga kilomita 7.3 barabara ya mchepuko aka bypass pale Iringa mjini, ili kuondoa adha kwa wanairinga kutoka barabara ya kwenda Mbeya mpaka Zambia. Barabara imekuwa ni moja tu kwenda Iringa mjini kupandisha ule mlima. Ikitokea itilafu yoyote, ina maana mawasiliano yanakatika, huwezi ukaingia Iringa mjini.
Lakini Mheshimiwa Rais jemedali wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameshatuwezesha Wizara ya Ujenzi kufanya haraka iwezekanavyo kumalizia hatua za manunuzi ili kilomita 7.3 bypass ya kuunganisha Iringa mjini na barabara ya kwenda Mbeya iweze kujengwa ndani ya muda mfupi ili wanairinga muwe na mawasiliano mazuri kupitia barabara hii ya bypass. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais ametuwezesha Wizara ya Ujenzi kuanza mchakato wa kujenga barabara kwa awamu, barabara ya Nyororo Mtwango, barabara ya Igomaa Kinyanambo, lakini vile vile barabara ya Pagawa Junction Itunundu, lakini vile vile barabara ya Mafinga Mgololo ambayo waheshimiwa wabunge kwa umoja wenu mmekuwa mkiipigia sana kelele bungeni. Hakika serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni sikivu na iko kazini. Lakini katika ziara yangu ya leo, pamoja na kutembelea bypass ya kilomita 7.3 na kuweka msukumo wa kumaliza hatua za manunuzi ili tuweze kujenga kilomita 7.3 za lami, leo pia tutaenda kwenye mlima wa Kitonga ambapo wanairinga pamoja na Watanzania mikoa 7 ambayo inatumia barabara hii kwa wingi zaidi, lakini Watanzania wote na nchi za jirani kupitia barabara inayotoka Dar es Salaam, Morogoro, Iringa kwenda Mbeya, Songwe mpaka Zambia, pale mlima wa Kitonga imekuwa ni kero kubwa sana. Kwa Mheshimiwa Rais, jana jioni nilipofika hapa Iringa alinielekeza pamoja na ratiba nilionayo nifike pale Kitonga pamoja na timu kutoka TANROADS tuangalie namna ya kuondoa usumbufu kwa kufanya maboresho ya mlima ule wakati tunatafuta dawa ya kudumu ya kuondokana na adha ya mlima wa Kitonga kwa kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina barabara ambayo itakuwa ni ya mchepuko ili iwe ni mbadala pamoja na barabara hii. Kwa hiyo baada ya hapa pia tutafika pale mlima wa Kitonga pamoja na timu yangu ya TANROADS tuone maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kufanya tathmini na kuangalia namna ya kuwaondolea adha wanairinga pamoja na Watanzania kona zile ambazo ikitokea bahati mbaya gari ikaharibika ina block njia, mawasiliano yanakatika. Lakini tutaenda baada ya hapa tuangalie nini kinaweza kikafanyika ili maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yaweze kufanyika na tuondoe adha ya kukwama kwa barabara hii kwenye mlima wa Kitonga. Mama Samia oye! Mama Samia safi!